Wasiopungua watatu katika hili dirisha dogo la usajili. So more than three players watakuja kujoin ndani ya kikosi cha Simba na kuifanya Simba pia inazidi kuwa imara zaidi. Zipo sajili takribani tano ambazo binafsi nitaomba tupite nazo within hawa wachezaji watano. Huenda Simba wachezaji watatu wakatoka humo au kati ya hawa watano ikawapata wawili au ikawasajili hata wanne, kwa sababu ni mmoja wachezaji ambao wanawahitaji. Wamo wachezaji wa ndani, lakini pia wamo wachezaji wa kimataifa. Kwenye hawa wachezaji watano, usajili ambao obviously Simba wanaulenga kwa asilimia kubwa katika hili dirisha dogo, mchezaji wa kwanza ni Khadim Diaw. Khadim Diaw huyu ni beki ya kushoto ambaye anakipiga katika timu ya Al Hilal Omdurman ya kutokea pale nchini Sudan. Khadim Diaw huyu ni mwamba ambaye anacheza kama beki namba tatu, kijana mdogo tu ambaye kwa sasa na umri wa miaka 27, na ni mmoja wa wachezaji bora kabisa ambao tumewashuhudia katika soka la Afrika. Khadim Diaw ni mbavu ya kushoto ambaye Simba wanaamini ya kwamba ujio wake na wakifanikiwa kumpata ni mmoja wa wachezaji wazuri ambao anakwenda kuifanya timu inakuwa bora zaidi. Ikumbukwe dakika za jioni Simba alishindwa kumpata Khadim Diaw katika dirisha kubwa lililopita, ikiwa yote kwa yote ni kile ambacho kilipelekea mwamba huyu anashindwa kujiunga na vijana hao kwa sababu moja, timu yake haikuwa tayari kumwachia, wakati ambao mchezaji yeye mwenyewe alishaonyesha nia na alishafikia sehemu ya makubaliano yeye pamoja na wekundu wa Msimba Simba katika usajili wake. Signing fee ambayo Simba alishamwekea mezani, mshahara wake na kila kitu alishakamilisha upande wa Simba, lakini timu yake ikamng'ang'ania. So Simba bado wana matumaini makubwa ya kwamba that man Khadim Diaw is one of the class and is one of the best player ambaye wakimpata kuna kitu cha ziada na kuja kuongeza kwenye hii mbavu ya kushoto. Simba wana Anthony Mligo, lakini licha ya kuwepo Mligo, Simba wanamhitaji mchezaji mwingine ambaye ni experienced. Lakini jambo la pili, wanamhitaji mchezaji mwingine ambaye ana uwezo mkubwa katika mbavu hii ya kushoto. Ni kweli Mligo amekuwa na uwezo mkubwa, lakini as we talk right now, Anthony Sixbert Mligo ndiye mchezaji pekee ndani ya Simba anayecheza katika mbavu hii ya kushoto, kwa sababu Alassane Kante ana adhabu ya kadi nyekundu. Nyekundu hiyo aliyonayo ni katika michezo yote ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa maana ya michezo miwili hatoshiriki. Tukija katika upande wa NBC five games, Alassane Kante pia hatokuwepo kwa sababu pia ana adhabu ya michezo mitano. That means almost michezo saba Simba hawatokuwa na Alassane Kante, na huwezi kujua kingine kitakachofuata baada ya Alassane Kante kuweza kurejea. Sasa hii mbavu ya kushoto ambayo Simba alikuwa anamtegemea Anthony Mligo pamoja na Nabi Kamara. Nabi Kamara anatolewa kutoka kwenye hii nafasi yake ya kushoto, kwa maana beki namba tatu ambayo pia amekuwa akicheza kama kiraka, na sasa majukumu yake anahamishiwa kwenye nafasi ya Alassane Kante. That means ni tactical switch, kwa sababu huyu ni mchezaji kiraka ambaye anacheza huku acheza huku, yani unakomwekea nafasi ndiko ambako anacheza. So Nabi Kamara anatoka upande wa fullback left na sasa anakuja kucheza kama kiungo. That means Simba hivi sasa ana mchezaji mmoja tu ambaye anacheza kama beki nambari tatu katika upande huo, so wanapaswa kumtafuta mchezaji mwingine ambaye Khadim Diaw tayari ametua huko. Lakini mashine ya pili ni Enoch Inonga. Inonga ni sehemu ya wachezaji ambao Simba wapo katika mazungumzo mazuri na mazungumzo ya karibu kumrejesha katika kikosi hichi. Ikumbukwe Inonga yuko nchini Tanzania toka mechi ya Simba ya ilikuwa ni Simba dhidi ya Mbeya City, mechi ambayo ilipigwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, Simba kibuka na ushindi wa mabao 3-0. Katika mechi hile tulishuhudia Enoch Inonga akiwa jukwaani akiwa ni moja ya wachezaji ambao wamekutumikia Simba akiwa anashuhudia mechi ile na akifurahi vibaya mno. Inonga, taarifa za ndani zinaeleza kwamba anahitaji kurejea ndani ya Simba na Simba hapo tayari kumpatia mkataba kama ambavyo Inonga pia naye ana matumaini makubwa ya kwamba akirejea ndani ya Simba mambo yake yatakuwa ni shwari kabisa. Simba wanahitaji kuimarisha safu yao ya ulinzi na haswa Rushine Luke Wilson Nangu pamoja na Chamou Karaboue kumpata mchezaji mwenye experience kama Inonga na uwezo wake, wanaamini ni moja ya msaada mkubwa ambao wanakuja kupata. Lakini mchezaji wa Tatu ni Allan Okello. Okello ni mmoja wa wachezaji ambao Simba inawanyatia kwa hivi karibuni kutazama uwezo wake na kile ambacho atakuja kuongeza ndani ya kikosi hichi. Mmoja wa wachezaji bora kabisa ambao tumewashuhudia katika soka la Afrika, mmoja wa wachezaji ambao tumemshuhudia akiwa na Vipers mara mbili, mara ya kwanza akicheza kwa kiwango kikubwa, akajiunga na Paradou, akatoka Paradou akarejea tena Vipers, na mmoja wachezaji ambao amekuwa na kiwango bora zaidi last season akifunga mabao 16 na mmoja wa wachezaji ambao pia alitoa assist tisa in all competition, akawa amehusika kwenye mabao 25, jambo ambalo linadhihirisha na kuweka wazi zaidi ya kwamba ni mchezaji wa aina gani na ana uwezo pia wa kutoa nini katika safu ya ushambuliaji wa Simba. Ahoua, Maema, Boda, Budo Mutale bado ni wachezaji ambao hawajadeliver na kutoa kile ambacho mwalimu anakitaja. That's why Simba Sports Club wanaamini ya kwamba ujio wa mchezaji kama Allan Okello kuna kitu cha ziada ambacho anakuja kuongeza. Lakini mashine nyingine ni Jose Luis Miquissone. Miquissone ni mmoja wa wachezaji ambao Simba pia wanahitaji kuwarejesha ndani ya kikosi chao kwa sababu pia zipo taarifa za mazungumzo ya karibu kati ya Simba na Jose Luis Miquissone wakiwa na matumaini makubwa ya kwamba Jose ana uwezo wa kurejea na kuja kuifanya Simba inakuwa imara na inakuja kuwa bora zaidi na kuifanya pia timu inakuwa katika sehemu ya ufanisi mkubwa. Mfano kwenye dili la Luis moja kwa moja Budo ni mmoja wa wachezaji ambao wanahusishwa kuhusika kwenye dili hilo kwa sababu Simba wanahitaji wamtoe kwa mkopo Jose Luis Miquissone aje kuchukua nafasi ya Budo Mutale ambaye wanahitaji kumtoa kwa mkopo. Na mchezaji wa mwisho ni Paul Peter Kasunda. Paul Peter huyu ni mshambuliaji ambaye pia ni mchezaji mzawa anayekipiga katika kikosi cha vijana wa JKT Tanzania. Na hii yote imekuja kujitokeza baada ya Jonathan Sowah kufungiwa takriban mechi 5. Simba wanahitaji pia kuzidi kuimarisha safu yao ya ushambuliaji.